Mwanzo hadi tamati. Zaidi ya familia 600 zimefaidika na milioni 34 za miradi ya unyunyizi maji katika eneo la Chakama, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, ili kuepusha na ukame ambao umeathiri zaidi ya watu milioni 2 katika taifa la Kenya. Mifumo mitatu iliyofadhiliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Pwani CDA kwa miaka miwili iliyopita imeona zaidi ya ekari 800 za ardhi zikinyunyiziwa maji na sasa wanazalisha chakula ambacho kiko tayari kwa matumizi na kuuzwa. Mkuu wa mkoa wa Pwani John Elungata, ambaye aliagiza rasmi mradi huo kamili, alisema lengo la programu hizo ni kuzuia wakazi kutoka kutegemea chakula cha misaada ambacho ni kidogo mno ikilinganishwa na kile wanachotengeneza kupitia mradi huu.
Haja yetu kubwa ni kuona kwamba miradi ya serikali inakamilika, na tunafurahi kwamba mradi huu umekamilika kupitia kwa CDA na tunashukuru sana. Pia tunavyozungumza juu ya mazao mashambani, jinsi ya kunyunyizia mashamba maji, unaona kwamba njia hii itatuwezesha kuwalisha watu wetu. Sio kwa kupeana chakula. Okay, chakula tunapeana kama stopgap, lakini kwa muda mrefu tunajua kwamba kile ambacho kitaendelezwa ni kukuza chakula kwa watu wetu ambao wanahitaji chakula. Kama sasa hapa unaona familia 610 zinaweza kupata chakula directly kutoka kwa shamba badala ya kwenda pale kupewa kilo 2 ya mchele ama kilo 1 ya mahindi. Kwa hivyo sisi tunatamani sana kuendeleza miradi kama hii tuweze kukuza chakula cha watu wa pwani.
Katika hii scheme ya Chakama, sisi shirika la Coast Development Authority tumeisupport schemes tatu. Scheme ya kwanza ikiwa inaitwa Gava ambayo iko na ekari 420. Scheme ile ingine inaitwa Kibora na scheme ya tatu ni Kanduru ambayo hata sisi wenyewe tumetembelea leo. Katika hii scheme zote tumeilima ekari 800. Tukishirikiana na wakaji wa Chakama tumeweka kilimo katika hizi schemes, and we were able to open up 800 acres of land for irrigation. The number of beneficiaries we have already supported in these schemes are 620 families, households.
Tulipata usaidizi wa mradi huu kutoka serikali kuu kupitia shirika la CDA, wakiwa ndio wadhamini walitusimamia mradi huu wote mpaka kufanikiwa katika mafanikio yale yote ambayo yamepatikana. Hivyo basi kufikia sasa wakulima wa eneo hili wana shukrani pakubwa sana kwa kupata usaidizi ambao waliuhitaji kwa muda mrefu sana. Hivyo ingawaje maombi yao waliyapeleka kwa muda miaka mingi, bali mambo ya serikali haiendi kwa dakika, ni kwa masaa na mpangilio.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amevunja kimya kuhusu kupanda kwa gharama ya mafuta na gharama za umeme, akitoa changamoto kwa wabunge kutofanya siasa na badala yake watumie sakafu ya bunge kupunguza bei hizo.
That good person, that good citizen who feels that politics is dirty, who actually elects by not voting or even taking a voter's card, you actually succeed in having bad leaders getting into office. Because your vote as a reasonable Kenyan who has integrity should make a difference. The most painful thing that is happening today, the high cost of fuel. Tied to that is the cost of power, energy in this country. I was surprised when I saw my members out there, they go and they come out here. They will come and cry with you. Then you start wondering who makes the laws.
Are they not the ones who make the laws? And that's why I felt, no, you're making a mistake. You are misleading Kenyans. You cannot be the ones that pass those laws and then you want to come out here and pretend to be also crying with the rest. The journey you have walked, which has made the country be where it is. It's for that reason that I issued that challenge. Kenya Power has been a thorn in many people's flesh. Many people who want to invest in this country actually shun us because of that one issue of cost of power. They go to our neighboring countries. Many people, even those who are now saying that I am their project, have been in that executive. They need to tell us why it is Kenya Power is audited by private companies, which turn in good reports, clean, clean reports.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir ameihakikishia sekta ya uchukuzi msaada wake baada ya sekta hiyo karibu kulemazwa na janga la COVID-19 na matumizi ya SGR kusafirisha mizigo kutoka Mombasa hadi Nairobi. Akiongea wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka uliofanywa katika afisi za KTA huko Mombasa, Nassir alisema takwimu zinaonyesha kudorora kwa uchumi ambapo jambo hilo lilichangiwa na kuathirika kwa sekta ya uchukuzi. Aidha, aliongeza kuwa ni kinyume cha katiba kulazimisha wasafirishaji kusafirisha mizigo yao kupitia SGR. Wasafirishaji wote wapewe uhuru wa kuchagua njia ya kusafirisha bidhaa zao.
The year 2017, Kenya National Bureau of Statistics, these are issues that are documented, tabled in Parliament. Mombasa's contribution was number 4 in Kenya. However, now when you look at it in terms of what contributed to make Mombasa what it is, 27% was from transport and storage. When you shut down and make logistics so expensive, it becomes cheaper to manufacture out of Mombasa. Because if you say that cargo has to be transported out of Mombasa, and then later on, if you want that cargo back in Mombasa, you have to reship it back. Manufacturers would definitely wish that they simply manufacture elsewhere. It's the most unconstitutional thing that I've ever seen is to ask, or rather enforce, that if your pin is not a Mombasa pin, then your cargo has to go. Because who said that Nairobi is not part of Kenya or Mombasa is different from Nairobi? This is a sector we cannot allow to die.
And one of the agenda is about industrialization, or rather manufacturing. I think transport industry is a key one. I just want to say that this country is being governed by the rule of law, and we are not going to entertain any discriminative law which will hurt our economy, which will hurt our people. There are no jobs. Our youth are just idle. Nothing they're doing. Some have gone to drug abuse. Some have gone to criminal gangs. And this is just because we don't have jobs. And for this sector, which have created thousands and thousands of jobs, then we sit down and we see it being killed. We will not tolerate that. We started this journey, and I want to echo my colleague here, Honorable Abdulswamad. He stood very firm with this agenda, and we have been supporting. And right now, last week, I think we are putting something which will come to the parliament. We are going to debate it about it. We'll not stop it here. We'll go to all those quarters which matters to ensure that the rights of business people in this country is going to be upheld, no matter what, no matter how. And you will see us.
Na nchini Kenya mna kabila ya zaidi ya 40 na kila kabila lina chimbuko lake pamoja na tamaduni zake. Siku ya leo katika Chemichemi za Kwetu tunaangazia tamaduni za kabila la Bagusi kama vile Eva Juma alivyotupambia.
Wakisii au Wabagusi ni Wabantu wanaopatikana kwa majimbo ya Kisii na Nyamira. Mvua nyingi na udongo wa rutuba zimeifanya Kisii kuwa maarufu kwa uzalishaji wa chakula. Wakisii wanazingatia sana ndoa, kilimo cha mimea na mifugo, masomo na dini.
My name is Samuel Tondio Kirosi. I was born 1962 and I come from Kisii, the larger part of Gucha.
Haya, kwa majina mimi naitwa Judith Nyansarura. I'm from Tabaka. Niko kutoka Tabaka, South Mugirango.
Kabla ya ukoloni, Wakisii walikuza wimbi, mtama na ndizi, lakini kuanzia mwaka 1920 walianza kupanda mahindi kama chakula cha kutegemewa.
We are generally farmers, and sometimes you could also rear, where you could rear some domestic animals like a cow or goats, and sometimes you could also have chicken. You can also do some gardening, whereby you could grow food crops and cash crops. We grow majorly our staple food is maize and some traditional greens.
Watoto walipewa majina kulingana na misimu au wakati. Watu wa ukoo na mapacha wanaitwa Balungu.
Kwetu tukipata watoto, for example kama mapacha wawili ama unapatanga hata watatu, lakini tunaita barongo. Watoto tukipata tunawapea majina kulingana na familia ama na season ama na members of the family.
Awali wazazi walichukua jukumu la kuwatafutia wanao wachumba, na kabla ya kujuana, utafiti wa kutosha ulifanyika kubaini kama wawili hawa wanafaana.
Our marriage, we had done it traditional, whereby there was prior arrangement using a go-between that had really done a lot of scrutiny about the family that you are going to marry, to make sure that you have a person that is morally upright, a person from a family that does not have, is not connected with the chaos. Generally a good family whereby they are not witchcraft and so on. The lady you are to marry should be hardworking, someone that could go and do activity in the garden and make a home out of her effort. Someone that can be respected in the community by virtue of what she does without encouraging laziness. And so by the time you are to go there, you should go there two times. First occasion, you are to go with your age mates, a group of boys, about 15 or more, depending on how you could have a number of friends. Upon going, you could find those ones have the lady side have arranged. And sometimes it can happen when a go-between only makes the arrangement without necessarily the boy meeting the girl.
Nyumba ziliweka milango miwili, mmoja ukiwa wa wageni maalum kama wakwe. Msichana anapoolewa, mama mzazi hangeweza kumtembelea nyumbani kwake kama heshima.
Kwa kimila yetu wa Kisii, mimi nikiingia kwa msichana yangu siwezi ingia kwa nyumba. Kukaa huko naweza kaa huko kama hata yeye ako na wazazi kama mama, na hapo naweza enda ulale tu siku moja siku mbili na kurudi.
Wazee wa Kisii walitembea na bakora na walikuwa na kiti cha kipekee. Wanaume hawa pia walikuwa na sehemu maalum za kuku ambazo walitengewa.
You are expected to go with a walking stick because You might go there and perhaps you find people are not at home and you find dogs of this nature. If you are just having bare hands, they might harm you. So you got to use a walking stick. And sometimes you might go there and things might not turn well for you. So you find that it is good for you to protect yourself with your walking stick.
So it's not just a walking stick, it's a weapon.
So it could serve as a weapon of some nature and a way of someone that is dignified and honored person.
Chakula yenyewe yenye unapikia mzee ni kama ugali na viazi tamu na mboga za kienyeji, sageti, manogu na hiyo nderema. Sisi Wakisii kenye tunapenda sana ni kukula matoke. Hata kuku ikichinjwa, kuna sehemu ya mzee anapakisiwanga, yaani hiyo inakuanga ya lazima. Lazima mtoto mzee akule mgongo ndio hata yeye ajisikie yeye ni mzee wa boma. Na gizzard. Sisi tunaamini Mungu na tunamuita Ngoro. Mzee kiti yake hiyo kwa lazima ikaliwangi. Ni mzee, ni yake tu.
Nikiripotia Mwale saa moja, makala ya Chemichemi za kwetu, Enchenkoro kwa Olingo Juma.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Ninakusalimu sana mtazamaji wa Mwangaza TV. Kwa majina naitwa Rusi Popote. Mimi ndio nimekuimbia huo wimbo unaitwa Ruhia Rwe Maguta. Na ukitaka kupokea huo wimbo ukue kama skiza tune ya simu yako, uta dial star 860 star 907 hash na utakuwa umepokea huo wimbo na utakuwa umesupport uimbaji wangu, na Mungu akubariki sana. Na muendelee kutazama Mwangaza TV.
Je, umekuwa ukitafuta mahali pazuri ambapo unaweza kodishwa sehemu ya ofisi ya mabiashara? Suluhu la kudumu limepatikana. Jewel Complex ni jumba lililoko katika eneo la Roysambu Roundabout mkabala na TRM. Jewel Complex ni jumba la kisasa ambalo limejengwa kwa ustadi likiwa na sehemu kubwa ya kuegesha magari, stairs za kukuwezesha kufika orofa tofauti tofauti na lift ni za kisasa ili kukuokolea wakati. Kuna sehemu ambazo unaweza weka biashara yako na pia nafasi kubwa za ofisi zimetengwa. Kuna nafasi chache zilizosalia kwani tayari 80% zimekodishwa. Usalama ni wa kiwango cha juu na pia kuna maji na stima na backup generator ili kuhakikisha kuna umeme kila wakati. Usafi umezingatiwa na pia malipo ni nafuu yenye kiwango cha uwezo wako. Fanya hima ili kutoa sehemu chache zilizosalia. Kwa habari zaidi na pia kuelekezwa, piga simu nambari 0736 783 689, 0736 783 689. Jewel Complex, hapa ndipo.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Na ndani ya Mwangaza Viwanjani, maafisa wa polisi wa Webuye wamezuilia kuzinduliwa kwa kombe la Mwangale kwa madai kuwa waandalizi wa michezo hiyo hawakufuata sheria za kuandaa mikutano. Akizungumza na wanahabari, OCPD wa Webuye Magharibi Joseph Chesere amesema kuwa hakupokea ombi la kuandaa mkutano huo, akitahadharisha wakazi dhidi ya kuandaa mikutano bila kufuata sheria za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Kulikuwa na event ingefanyika hapa Webuye West Sub County, Matulo Primary Friends Primary School, but due to the protocols ya COVID-19, I request the organizers to suspend their tournament until further notice. Sababu one thing wacha haku apply, they did not request for the permit to organize the tournament, and I've already talked with those wangefanya hiyo tournament na wamekubali kuondoka. Nashukuru waende, nimeambia vijana those young boys waende nyumbani mpaka wakati mwingine. Na pia kama kuna wale wanasikia kwa hii mtandao, wale walikuwa wakuje kwa hii event, watulizie, imekuwa cancelled until further notice. So I'm very thankful. Nimeongea na wananchi na wakubali.
Supposed to have our launch here at Matulo Friends, but the story is that we have not communicated well, which I don't believe is true, because we have given a letter to the senior chief. We sent a letter to Matisi police station. We have talked to even Isaac Mukenya. So for me, and the sporting activities have been resumed across the country. People are playing football, and it was just a matter of adhering to the protocol, the rules and the regulations. And we had a full box, almost 2 boxes of masks. We had sanitizers across the pitch. We had the steward set up there. So for me, I feel this is an injustice. This is a total injustice to the youths of Webuye, because this is an FKF registered tournament. It is being run by FKF. There is nothing unprofessional about that, because for them, again, they know all the rules that are supposed to be followed, and us as a committee, led by me and Godi here, we had followed all the rules. So
Tunaambia kwamba hatukufuata masharti, na kwa kweli tulipeleka barua Matisi Police Station. Barua nyingine ikaenda kwa Deputy County Secretary Bungoma County Isaac Mkenya, Mama County Wambilianga pia ambaye alikuwa aje leo kuwa chief guest, tulimwambia pamoja na chief wa area hii ya Matulo Bwana Misiko tulikuwa tumempasha.
Wachezaji mashuhuri nchini wa sataranji almaarufu kama chesa Walitoa maonyesho ya kuvutia ili kuchukua jukumu wakati wa mashindano ya chesa ya kimataifa yanayoendelea mjini Mombasa. Walakini bingwa wa Uganda wa mwaka wa 2013 Nsubuga Haruna alikuwa tishio kubwa kwa wachezaji wa Kenya kwenye mashindano ya siku tatu ambayo yanatarajiwa kuhitimishwa kesho Jumatatu kwa fainali na sherehe na tuzo. Kwa muongo mmoja uliopita, wachezaji wa Uganda wametawala mashindano hayo wakishinda mara 7 dhidi ya ushindi wa Kenya mara 3.
This is our third onboard event since the COVID pandemic. As you are aware, chess has been thriving online and following the ministry's protocols, it wasn't possible to have it online, but having our players been vaccinated and of course following the protocols of wearing the mask and sanitizing, we are back, and Mombasa is actually one of the most successful events this year. In December, we are expected to host Africa Schools. These are continental events where 47 countries will be in attendance. And of course, after that, we'll have national championship. As you are aware, last year we gave a car, and this year also the winner will be driving away with a car. So it's a big event, and as you can see, players are really preparing. And it will form part of the qualifier for World Chess Olympiad, which will be held in Russia, in Masiski. So it's a big event, and players are really looking up to.
I'm Paul Ombui, the chairman of Mombasa Chess Club and also chess coordinator in Coast Region. And we are happy to be back after the break because of COVID. And we see that many players were very eager to come back and show their strength. Yeah. So in this tournament, we have various sections. We have the open section, we have the ladies section, and we have the junior section, which is going to take place on Sunday, 11th. And in the open section, the best player will win 50,000 shillings, and the best lady will win 20,000 shillings.
My name is Mehul Gohil. I am the reigning national champion. I'm also the reigning Mombasa Open champion as well. My expectations, of course, I've come here to retain my title. It's been a rough start. Currently, I'm in process of damage control, so I'm hoping to do well in the next round. It will stabilize my score. Then tomorrow we hope to put up a big fight and give the current leaders a run for the money. So it should be a tight finish.
Naam, na kwenye taarifa nyingine, ndoto ya kikosi cha kitaifa cha soka ya kuelekea Qatar katika kombe la dunia imezimwa siku ya leo na kikosi cha Mali baada ya timu hiyo kuendeleza kichapo chake kwa bao 1-0 humu nyumbani ugani Nyayo. Hii ni baada ya kuipokeza kichapo timu ya taifa mabao 5 walipokuwa ugenini katika taifa la Mali.
Across, free header, and it's two. Brilliantly followed in by as the ball's whipped in, header, and it's a third. 2-2. Well, it is, and it's clinical. But look like they're trying to walk it in. Oh, that's so unlucky.
Tutasema nini sisi ila kukubali matokeo? Tutajaribu Miaka ijayo. Na kutoka kwa taarifa hiyo hatuna lingine la ziada ila kukamilisha taarifa zetu za Mwale Jumapili. Shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na kwako mtazamaji kwa kujumuika pamoja nasi. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara ni Naomi Mathu. Lakini usiondoke, endelea kutazama na kufurahia vipindi vyetu ikiwemo marudio ya ibada ya kanisa la Jesus Winner Ministry.